Kitu ambacho watu wengi walikuwa nakisubiria sana kwa hamu toka jana ni tamko kutoka kwa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Kupitia ukurasa wake wa Instagram jana aliweza kutuandikia ujumbe ambao unasema kwamba kila mtu ana historia yake, unataka kujua ya kwangu? Kila mtu ana historia yake, unataka kujua ya kwangu? Pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba kesho panapo majaliwa nitakuwa na mazungumzo na ndugu zangu waandishi wa habari pale Serena Hoteli muda wa saa 4 asubuhi, tafadhali usikose kufuatilia. Kesho panapo majaliwa nitakuwa na mazungumzo na ndugu zangu waandishi wa habari pale Serena Hoteli muda saa 4 asubuhi, tafadhali usikose kufuatilia. Mama Dangote namuona hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kukomenti. Watu wengi sana walikuwa wameandaa masikio pamoja na akili yote kusikilizia kile kitu ambacho Diamond Platnumz ataenda kutamka kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kaweza kuachana na Tanasha Donna Oketch. Vile vile kumbuke kwamba Diamond Platnumz kipindi anatoa hii taarifa alikuwa bado hajawasili hapa nchini Tanzania, bali alikuwa huko Los Angeles kwenye show yake ambapo alikuwa ameenda, au sio? Sasa manake alianza safari jana hiyo hiyo akafika hapo siku na asubuhi, watu wengi walikuwa wanasubiria tamko rasmi. So unajua tena mtu kutoka kule safari ya mbali mpaka hapa nchini Tanzania kuja kusema au kuja kuongea kitu pamoja na waandishi wa habari, manake hicho kitu watu walikuwekea uzito sana, au sio? Vile vile mwanadada Tanasha Donna Oketch amekuwa akiendelea kurusha vijembe kwa upande wa pili, na watu wakasema kwamba hii imemtia hasira Diamond Platnumz mpaka akaahirisha kwenda Denmark. Unajua kutoka Marekani kwenda Denmark wanasema kwamba ni safari ambayo ni ya karibu sana kuliko kutoka Marekani kuja hapa nchini Tanzania then utoke hapa Tanzania kwenda Denmark. Kwa hiyo vile vijembe ambavyo Tanasha Donna Oketch alikuwa akivifanya na timbuli timbuli ambalo Tanasha alikuwa akilionyesha kwenye mitandao ya kijamii, watu wakasema kwamba vilimfanya Diamond Platnumz aweze kuahirisha safari yake ya kwenda Denmark kutokea Marekani na kuja kwanza hapa nchini Tanzania kutoa tamko rasmi. Watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch anafananisha au analazimisha kufananisha historia za watu, au sio? Ya labda alishawahi kuwa katika mahusiano na mwanaume mwingine hapo kabla, labda Diamond Platnumz naye pia alishawahi kuwa naye katika mahusiano, lakini ni vitu viwili tofauti. Yaani yule mwanaume wa kwanza ambaye alishawahi kuwa na Tanasha Donna Oketch kabla ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ni vitu viwili tofauti, maanake wana historia mbili tofauti. Ndio maana Diamond anasema kwamba wewe unataka kujua historia yangu, kila mmoja ana historia yake, usilazimishe historia ya huyu na huyu zikafanana. Kwa hiyo Diamond Platnumz watu ni wengi sana ambao alikuwa amewaandaa, na leo asubuhi watu walikuwa wameenda pale kusikilizia tamko rasmi ni lipi. Nikwambie moja kati ya kitu ambacho Diamond kakifanya, watu wengi sana wameonekana kulalamika kwa sababu kile kitu ambacho watu walikuwa wamejiandaa kwacho hakijatamkwa. Yaani kile kitu ambacho kilikuwa watu wamejiandaa kukisikia design kama Diamond Platnumz hajatamka. Amemaliza ile press conference ambayo alikuwa amekaa na waandishi wa habari, lakini hamna tamko lolote ambalo kaweza kulisema kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka nchini Kenya. Labda atasema baadaye, lakini kwenye press conference hajasema mpaka muda huu, au sio? Watu ni wengi sana ambao wameonekana kulalamika na kusema kwamba Diamond Platnumz kwa mara nyingine anajua kucheza sana na akili za watu. Kuna watu ambao wamempongeza kwa kusema kwamba anajua kutumia sana fursa kuteka akili za watu, kwa sababu right kama watu wangewaita kwamba ni ubalozi anaenda sijui kutambulisha kampuni yake mpya ambayo atakuwa balozi, watu wengi wasingejitokeza namna hiyo na wala watu wasingewekea tension namna hiyo, lakini kutokana na kwamba kuna hii skendo ya yeye kuweza kuachana na Tanasha Donna Oketch, kwa hiyo akatumia hiyo fursa kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho leo anaenda kukiongea na waandishi wa habari basi Tanzania nzima inakisikia. Maana watu wengi walikuwa wakisubiria kusikia kuachika kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Je, kuna ukweli ndani yake? Diamond Platnumz atathibitisha hilo? Lakini Diamond Platnumz amekwepa bwana, ameingia mitini na hajasema chochote mpaka muda huu. Tanasha Donna Oketch bado hachoki kurusha vijembe tofauti tofauti, na sasa hivi kahamia Twitter na kule anakuwa akitwiti vitu mbalimbali ambavyo kwa mara nyingine watu wanakuwa wanamshuku na kusema kwamba kuna nini nyuma ya pazia ambacho kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz. Kwanza Twitter kwanza anasema kwamba yeye bwana mtoto wake ndio kila kitu katika maisha yake kilichobaki kwa sasa hivi. Watu wakasema kwamba kumbe pale zamani maisha yake alikuwepo Diamond, mtoto wake na yeye mwenyewe, au sio? Lakini kwa sasa hivi anasema kwamba mtoto wake ndio kila kitu ambacho kimebakia katika maisha yake. Twitter nyingine anasema kwamba kutoa talaka au kupewa talaka Sio jambo baya, au sio? Ya kupewa talaka sio jambo baya, lakini jambo baya ni kuishi katika ndoa ambayo haina furaha. Yaani uko kwenye ndoa lakini hauna furaha. Akasema kwamba watoto unakuwa unawafundisha vitu vibaya kuhusiana na neno mapenzi, au sio? Akasema kwamba hamna talaka ambayo ishawahi kuua mtu. Kwa hiyo kwa ujumbe huo Tanasha Donna Oketch anamaanisha kwamba yupo tayari kupata talaka kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini watu wengine wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch, mbona huu ujumbe wa talaka kama vile tu amepandikizia mumea, yani sasa amefanyaje yani amelazimishia kitu ambacho hakikufanyika, kwa sababu neno talaka linatolewa kwa wale wanandoa tu, lakini yeye pamoja na Diamond Platnumz hawakuwahi kuoana. Kwa hiyo kwa tafasiri nyingine Tanasha Donna anamaanisha kwamba ni bora ukaachana na mwanaume ambaye siku zote ulikuwa unaishi naye lakini hauna furaha kuliko kung'ang'ania kuwa naye, watoto wanakuwa wanakukuta mama hauna furaha, maana yake unakuwa unawafundisha kitu kibaya kuhusiana na neno upendo, au sio? Lakini Twitter nyingine akatwitter anasema kwamba yeye sasa hivi ni free world. It means kwamba yeye ni dunia ambayo iko huru, mtu yoyote ambaye anahitaji kuwa naye basi anakaribishwa. Lakini kuna Twitter nyingine ambayo anasema kwamba binafsi anajutia kwa vile vitu ambavyo amevifanya, lakini hawezi kujutia kwa vile vitu ambavyo hakuvifanya, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, manake anajutia yale mabaya yote ambayo kwa namna moja au nyingine aliyafanya pasipo kujua, lakini hawezi kujutia kitu ambacho hakukifanya. Tanasha Donna Oketch, watu wake wote wa karibu kwa sasa hivi wanaonekana kumshambulia kwa vijembe na matusi mbalimbali, akiwemo Aristote, Juma Lokole, wote design kama wamemsaliti bwana. So unajua watu wanawaita ni mayuda. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch tunamhurumia kwa sababu wale wote ambao walikuwa karibu yake ndo hivyo hawapo naye tena. Mwijaku anasema kwamba Tanasha Donna Oketch anampigia simu huku analia akimwomba ushauri, lakini pale mwanzo Tanasha Donna Oketch hakutaka kumsikia Mwijaku. Mwijaku alikuwa anasema mambo mengi sana kuhusiana na Tanasha, lakini Tanasha alikuwa anapuuzia. Kwa hiyo Mwijaku akamwambia Tanasha kwamba usinililie mimi, bali ingia kwenye akaunti yangu ya Instagram alafu usome zile jumbe zote ambazo nishawahi kuposti hapo nyuma. Ni majibu fulani hivi ambayo Mwijaku leo ameweza kuyaongea na watu wakasema kwamba ni uongo bwana, Tanasha hawezi kupata time ya kumpigia Mwijaku simu eti anamwomba ushauri, wakati sasa hivi yupo Kenya anafanya mambo yake. Stori ni nyingi sana ambazo zinaendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wamelaumu sana na wameonekana kulalamika baada ya Diamond Platnumz kuahirisha kutamka kitu ambacho watu wengi walikuwa wamejiandaa kwacho. Unaona maoni gani kuhusiana na hii akili ambayo Diamond Platnumz leo kaitumia kuhakikisha kwamba kampuni ambayo anaenda kuifanyia ubalozi wa Tanzania wengi wanaisikia? Lakini vile vile unaona maoni gani kuhusiana na jambo la Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond Platnumz? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. This is Together Online, na wewe ambaye ni mgeni usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa Together ili ujipatie au uwe mtu wa kwanza kupata zote taarifa ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.